Maimuna sehemu ya 6. Karibu msikilizaji na mfuatiliaji wa Hazina ya Simulizi katika simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna, binti ambaye amepitia mambo mengi sana katika maisha yake na mpaka sasa yupo katika familia moja akiwa anafanya kazi kama mfanyakazi wa ndani. Lakini pia licha ya kufanya kazi hizo, lakini bosi wake bado anaendelea kumtumia katika kazi nyingine ambayo yeye ameiona zaidi anaweza akaifanya. Je, ni nini ambacho kinafuata? Endelea katika sehemu ya 6 ya simulizi hii. Maimuna anaendelea kutusimulia kila ambacho amekipitia.
Sikuwa na wasiwasi mtu mwenyewe, jogoo hapandi mtungi huyu. Nikapanda kitandani, nyuma yake akasema, toa nguo, mimi nahisi joto, sitolala. Hapo ikawa ngumu. Shemu alinigeukia akanitoa nguo na nikabaki na nguo yangu tu ya ndani. Shemu alinitazama mimi hapo na ona aibu, akasema, mbona unaniogopa Maimuna? Mimi joka la kibisa, mbona sina madhara, yani ni nyuki wa mashineni, sing'ati na kula unga tu, we kuwa na amani. Nikamtazama nikasema, lakini ataisha tukipata ile dawa, utakunywa na kuwa zaidi ya ulivyokuwa hata mwanzo. Shemu alisogeza midomo yake karibu na yangu akasema, unanipenda kiasi hiko Mai? Nikasema ndiyo, na nakuonea huruma. Alivyonitazama Shemu, kumbe alikuwa mzima bwana. Alianza shughuli yake bwana, kama ambavyo watu wengi wanaanza. Hakuwa nyuki wa mashineni kabisa. Mara Shemu akasema, Mai, nakupenda na nakuhitaji. Mimi hata kujibu siwezi. Nikajiachia. Shemu akaendelea na shughuli yake. Kisha akasema, Maimuna, asante kwa kujitunza hivi. Sijawahi kukutana na mwanamke mwali kabisa. Kumbe ndio huwa yuko hivi. Nakupenda sana. Naomba usije mpa mtu yoyote. Mimi ndio mume wako, sawa Maimuna? Nikasema sawa baby. Baada ya muda mrefu alimaliza shughuli yake akajilaza pembeni yangu akasema, Maimuna, umeshakuwa mke wangu halali sasa hivi. Naomba jitunze, usije nisaliti, mimi siwezi kuvumilia usaliti. Unasikia? Nikasema sawa. Akasema nakupenda sana. Chochote unachotaka wewe niambie. Nikasema sawa baby. Akasema haya, umeniona nyuki wa mashineni sasa? Nikacheka nikasema, unamdanganya mwenzio kwa nini? Akacheka akasema, mwanaume jogoo wake upanda mtungi anapopapenda na kupataka tu. Basi tukapitiwa usingizi. Tulikuja kushtushwa na sauti ikiita, Mai, we Mai. Alikuwa ni dada yupo mlangoni kwangu anagonga. Tulistuka wote. Mara dada akasema, naingia mimi, kulala gani huko? Naita muda wote huitiki. Mara alishika kitasa dada na kuanza kufungua. Shemu alijilaza tu vizuri. Mimi niruka kitandani nikachukua taulo lilikuwa kwenye stuli ya dressing table. Nikafungua nikamwahi mlangoni. Alivyofungua akakutana na mimi mlangoni akasema, vipi wewe? Ulilala au vipi? Nikasema nililala ndio, lakini muda huu nilikuwa bafuni. Dada akanishika mkono akasema, hebu njoo. Nilishukuru nikatoka, tukashuka ngazi hadi jikoni. Akasema, ehe, niambie shemu wako akasemaje? Je, ameingia chumbani kwake au? Nilijiuliza. Dada akasema, maana nimechelewa, wewe si unajua mambo ya pombe na marafiki. Nimerudi sasa hivi saa 7 usiku, hata chumbani kwangu sijaingia. Ndio maana nilikuwa nakuita taratibu. Nilishusha pumzi nikasema, alirudi mapema akala akaenda kulala. Kalala zamani sana na nahisi alichoka. Akasema hakuniulizia. Aliuliza nikasema, ulienda sherehe ya chama, rafiki zako walikuja kukuchukua hapa na ulisema unaweza kuchelewa. Akasema du, umetisha sana. Haya, waini hiyo hapo na vibaiti vya huko, nimekuletea visambusa, we kula. Mimi naenda kuoga chumbani kwako. Ndo naenda kulala na nyuki wa mashineni wangu. Mimi kusikia hivyo niliogopa. Vipi kama Shemu hajaondoka chumbani? Anamuona nyuki wa mashineni kweli? Nikacheka moyoni. Dada alianza kuelekea chumbani kwangu, mimi niko nyuma. Akafungua mlango akawasha taa akasema, ha, ni nini hiki naona hapa? Mimi niko nyuma yake, presha ikawa juu. Kaona nini tena? Shemu hajaondoka nini? Jamani, sasa nasemaje? Dada akasema, we Mai, damu za nini kitandani na mbona kitanda vurugu hivyo? Nilishusha pumzi, mbona Shemu hayupo? Nikasema, dada, tumbo la bridi limeniuma sana na bridi imeanza kumbe. Ndio maana nilikuwa na garagara nikaenda bafuni. Sikujua nimejichafua huko.
Dada akasema, toa shuka hilo haraka. Nikasema sawa. Aliingia bafuni akaoga, akatoka jifuta akasema, hapa naenda kuvaa tenge, chumba cha nguo ndo naenda kulala. Nikasema sawa. Mimi nikapumua. Shemu kacheza vizuri sana. Nikatoa shuka na kutandika jingine, kisha nikaenda na mimi kuoga. Basi nikakumbuka penzi la Shemu. We, nilikuwa nahisi raha mno bafuni. Basi nikarudi chumbani, nikajilaza sasa mimi na uchovu wangu. Mara simu yangu iliwaka, nikachukua kucheki ni message toka kwa shemeji. Nilitabasamu, aliandika, mke wangu, kesho asubuhi wahi saluni, mida ya saa 6 nitakuwa nimemaliza kikao. Nitakuita mahali. Lala salama mrembo wangu, nakupenda. Message ilinichanganya, hii nilihisi raha, nikajibu sawa mme wangu. Akajibu, pesa ya saluni nitakupa asubuhi. Sasa hivi lala upumzike, najua umechoka. Nikajibu asante baby, nakupenda zaidi. Akajibu viimoji vya makopa. Nilijisikia raha mno. Mara nikaona meseji ya dada, kumbe alituma, nikafungua akaandika, nimekuta kalala fofofo, hana habari. Kesho akiuliza, mwambie nirudi saa 4, nina usingizi na lala. Mimi nikacheka tu, angejua mwenzie amejilia tunda, lakini nikafikiria alikonitoa dada mpaka hapa naishi naye poa, halafu ndio nimelala na mme wangu. Jamani, akija kujua mimi sijui itakuwaje. Lakini mbona hampendi? Na mimi nimetoka familia maskini, kwani ndo sitaki pesa? We, nitajitahidi tu asijue na nitamheshimu tu kama kawaida, lakini acha na mimi nichume pesa. Nililala zangu. Siku iliyofuata dada aliwahi kuamka akasema anawahi sana dukani kwake Kariakoo, maana anaenda kupokea mzigo. Hivyo saa 11 alfajiri aliamka, mimi nikaamka. Hapo watoto wako kwa shangazi yao ambaye ni ndugu wa Felix, lakini sio Roman. Cha kusikitisha, nilifanya usafi na kuandaa kifungua kinywa, kisha nikaenda kuoga. Nikiwa bafuni, mara Shemu aliingia akanikumbatia akasema, kwa nini hujaniamsha tuoge wote mke wangu? Mimi nikatabasamu nikasema, sikujua kama utawahi. Akasema, saa 12 hii baby, nipate stimu ya kazi halafu tuoge, niwahi kazini. Wewe pekee ndio una ruhusa na huu mwili. Nikija sikia una mtu mwingine Maimuna, nitakuua. Nikasema mimi ni wako peke yako baby, niamini. Akasema sawa. Nikasema lakini namuogopa dada, akijua je? Akasema si yeye ndo alitaka hivi, au umesahau alikutambulishaje kwangu? Si alisema wewe ni mke mdogo na alikutuma unipime. Sasa unaogopa nini? Wewe kwa sasa tutakuwa kimya kimya, ila kuna siku itafika atajua tu, ataambiwa. Kwa hiyo waifu usijali. Nikasema ataambiwa na nani? Akasema na mimi. Huamini? Shauri yako wewe, si uliambiwa mimi nyuki wa mashineni na kula unga tu? Sasa si umejionea, na siku hiyo hutoamini. Nikasema mimi naogopa. Akasema usijali, mimi nitakulinda. Nikasema sawa. Tulitoka bafuni nikaenda mtafutia nguo nikamsaidia kumvesha. Akanibusu na kunipa pesa tena ya saluni. Eti akasema kapendeze mke wangu. Nikasema asante. Tukaenda mezani fulu kulishana, mimi na bebi sio shida zetu. Alimaliza nikamsindikiza garini huku nimebeba begi la laptop. Saa 6 bebi, jitahidi tutakaa hadi jioni pamoja sawa? Nikasema sawa. Akawasha gari na kuondoka. Nilihisi raha mno. Kumbe ndoa tamu eh? Nimekuwa kama mke. Nilienda kujiandaa nikampigia dada wa saluni kuwa nina safari ya wahi. Akasema poa. Nikafunga milango mie huyo saluni. Nilichagua mtindo mzuri. Vile fundi wangu ana mkono mwepesi. Saa 5 nikawa nishamaliza. Basi nikarembo kucha na nyusi. Saa 6 Shem Darren akapiga simu kuuliza kama niko tayari. Nikasema ndio. Akasema uko saluni kwako? Nikasema ndio. Akasema toka nje. Mimi nikakusanya kipochi na simu nikalipia haraka. Hata chenchi nikaacha na kutoka mbio. Na kukuta Shem Roma nikapaki gari nje. Nilishangaa kapajuaje kwanza. Nikaingia garini akawasha gari akasema umependeza sana mke wangu. Nikasema asante mme wangu, ni wewe huyo ndo sababu. Akasema ukiendelea kutulia mai utaishi kama malikia. Nikasema mimi nimetulia mbona? Najua wewe unafikiri nimejuaje unaposuka. Najua kila kitu kuhusu wewe. Mimi nikacheka akasema ngoja tufike tunapoenda kwanza nikakuambia madhambi yako yote. Nikacheka nikasema mimi sina dhambi. Akasema tutaona.
Tulifika hoteli fulani nzuri ya kifahari, akasema tumefika waifu. Tukashuka, akasema tule kwanza kisha tuende chumbani, sawa? Nikasema sawa. Sikuwa na wasiwasi, nimeshaanza kuonja utamu wa maisha mazuri. Tukaenda bustani tukakaa. Chakula kikaja tukala, huku ananitania mimi, basi nacheka. Japo kuna muda siamini kama huyu ndio yule alikuwaga mpole hana stori. Ujue nilivutiwa sana na wewe siku ya kwanza na kuona kwangu Mai. Na nilivyoambiwa wewe bikira nikachanganyikiwa kabisa. Ila ukaja kunivuruga ulivyoanza mishe zako za kunitaka. Nikawa na kuona malaya, kumbe ushalijua jiji sasa na huna utulivu. Nikajiapiza kutokusogelea, lakini moyo ulishakupenda. Na alivyosafiri yule dada yako ukawa na adabu tena ukanipa maswali. Nilizidi kukutamani, nikawa najizuia kwa pombe na kuchelewa kurudi nisikuone kabisa. Lakini nikaanza kukufuatilia nyendo zako zote. Ndipo nikaona kumbe mtoto mali safi tu, huna mambo mengi. Ndipo sasa nikaona nijitokeze tu, maana unanijali mno. Na ukaja nipandisha mzuka eti ulivyosema mimi ni nyuki wa mashineni. We, nikaona nijenge heshima sasa. Ndo kabisa sijiwezi, nimenaswa. Mimi nikacheka mno, kumbe. Akasema ndiyo, najua wote wanaokufuatilia, na nikawachimba mkwala mzito. Mimi nilicheka sana. Akasema Maimuna, mimi ni mshamba sana wa mapenzi, hasa nikipenda kweli. Huwa sipendi kuhangaika na wanawake, nikiamua kuwa na mmoja ni huyo huyo, na ukinifanyia kila kitu napenda utaenjoy sana. Nia yangu kwako ni ya dhati na nataka kuanzisha familia na wewe. Unanisikia? Nikasema lakini da Asma si ndio mkeo? Akasema si alikwambia mimi nyuki wa mashineni, jogoo hapandi mtungi? Na hakudanganya, ni kweli kwake. Mimi ni nyuki wa mashineni kabisa. Sio sababu siwezi, ila sababu sitaki. Nikasema kwa nini sasa? Akasema si nimekuambia mimi mshamba wa mapenzi, lakini sio mjinga. Ipo siku utajua kila kitu. Kuanzia sasa niangalie mimi, sababu mimi nakuangalia wewe. Pale wewe ndiye mke wangu, sawa? Nikasema sawa. Mida ya saa 12 tukarudi nyumbani. Akanishusha nje ya geti akasema anaenda kwa rafiki yake kufuata matairi ya kazini, kisha atarudi muda si mrefu. Nikasema sawa. Nikaingia ndani nikiwa na furaha mno. Mara nikaona gari ya dada imepaki, nikaogopa sana. Nitasema nini sasa? Nilichukua mtandio pochi nikajifunga kichwani. Nikaingia sebuleni nikamkuta akajilaza kama kapitiwa na usingizi. Nikaanza kunyata kuelekea jikoni. Mara nikasikia ehe, mrembo wa familia na minyato, unaweza kunieleza leo umeshinda wapi na ulikuwa na nani mpaka muda huu? Na usijidanganye ukanidanganya, najua kila kitu na nimeona umeshushwa nje hapo ya geti. Haya, anza maelezo. Na nakuonya usipindishe ukweli, maana ulikolala wewe mimi ndiko nimeamkia binti. Ehe. Niliogopa lakini nikajikaza nikasema, dada nisamehe sana, nilitoka kwa kuchelewa, niliwahi saluni. Akasema unanitania wewe, saluni ipi uliokuwa wewe? Mbona umejifunga mlemba kichwani? Nikatoa kile kilemba nikasema nilitoka hapa nyumbani kwa kuchelewa, ndio maana nimerudi muda huu dada, naomba nisamehe. Akasema ujue sijapenda kabisa, mpaka muda huo hakujapikwa ndani na mchana kunaonekana hakujapikwa, ina maana mume wangu hajala leo. Nikasema nilimuuliza shemu, akasema hata kuja kula na mimi nilishiba, ndio maana sikupika dada, sikujua kama utawahi, nisamehe, naenda kupika haraka. Dada akasema na aliyekuleta ni nani? Nimeona gari ile sio Uber, ushaanza kuparamia mabwana za watu mitaani, sio? Nikasema ni Uber dada, lakini hukuona vizuri. Nilipoenda kusuka nilimuomba msusi anitafutie Uber sababu nilichelewa. Dada akasema hebu kapike huko, mambo ya kurudi usiku nyumbani kwangu sitaki. Nikasema sawa dada. Niliwahi jikoni nikashusha pumzi kwanza, nikamtumia baby message nikasema nimemkuta dada nyumbani kawaka, lakini nimesema nilikuwa saluni, nataka nipike mume wangu, nikupikie nini? Muda huo huo akajibu, pole mke wangu, nipikie ugali na samaki wa mchuzi mke wangu, nitakunywa na maziwa yako, huyo asikutishe. Mimi nakupenda sana mai wangu, nakupenda pia mme wangu. Nikajichekesha na kuanza kushughulikia samaki. Dada alikuja akasema unapika nini? Nikasema ugali na samaki wa nazi. Akasema he, ratiba gani hiyo usiku hiyo? Tokea lini ugali usiku? Nikasema shemu alisema usiku nimpikie hivyo.
Akasema, inaonyesha mnawasiliana sana na mume wangu siku hizi, mna ukaribu sio?
Naam, hiyo ni sehemu ya sita ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna. Nikusihi tu kwamba msikilizaji usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu hii ya Hazina ya Simulizi ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii Maimuna.